Hizi ni habari njema kwako wewe mwekezaji wa zao la parachichi ulioko mkoani Njombe na nje ya mkoa wa Njombe. Unakaribishwa kufika BM Green Garden, bustani bora kabisa yenye miche ya parachichi na ya kuvutia yenye matokeo shambani. Mmiliki wa BM Green Garden anakukaribisha kununua miche ya parachichi katika bustani yake. BM Green Garden inapatikana Maheve, Njombe mjini. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0757 28 66 71. Kwa miche bora na yenye matokeo shambani, fika BM Green Garden.
Karibuni wateja. Kwa mawasiliano tafuteni kwa namba 0757 28 66 71. BM Green Garden, karibuni.
Ni mapema asubuhi leo, kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Issa amezungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, lakini kwanza akianza kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya wananchi wote wa mkoa wa Njombe.
Watu wa mkoa wa Njombe, heri ya Christmas pamoja na Boxing Day, na ninawatakia washerekee sherehe hizi kwa amani na utulivu.
Baada ya salamu hizo, Kamanda Issa kwa wananchi wa mkoa wa Njombe akazungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, ambapo amesema kuwa kwa miaka mingi katika msimu wa sikukuu kumekuwa na tabia ya watu wengi kunywa kupita kiasi wakati wa kipindi cha sikukuu na hatimaye baadaye kuingia katika vitendo vya kufanya uhalifu. Hivyo jeshi hilo limewaonya watu wenye tabia hiyo na kusema kuwa ulinzi umeimarishwa na yeyote atakayediriki kufanya vitendo vinavyoashiria uvunjifu wa amani atatiwa nguvuni na jeshi hilo.
Na sasa hivi tunafika mwisho wa mwaka na tunaenda katika mwisho wa mwaka, na sherehe ambazo zinaambatana na mwisho wa mwaka ni Christmas pamoja na mwaka mpya. Kwa hali kama hiyo, kuna jukumu ambalo tunatakiwa kulifanya, hususan jeshi la polisi. Jeshi la polisi tunawahakikishia wananchi wa Njombe kuwa limejipanga vizuri kwa kuhakikisha usalama wa maeneo yake yote, kuanzia makazi ya watu, sehemu za ibada mpaka maeneo ambayo wanasherekea. Na kutokana na hali kama hiyo, jeshi la polisi limejipanga kufanya doria, na doria hizi zitakuwa za miguu, za magari, pikipiki, na doria zingine zitakuwa ni doria fiche ambazo tutakuwa tunaangalia yale maeneo yenye uhalifu ambao ni sugu.
Hapa kamanda wa jeshi hilo akatoa tahadhari kwa mambo kadhaa katika msimu huu wa sikukuu ikiwemo ugonjwa wa Uviko 19.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunayatolea tahadhari kwa hali sasa hivi, misongamano yote ambayo haina ulazima, tunashauri wana Njombe, acheni kuendekeza misongamano ambayo haina maana. Kwa mfano, kwenye mabaa msinywe mapombe kupita kiasi, msijiingize kwenye misongamano isiyo na. Sasa hivi tuna tatizo la Uviko 19 ambayo ni corona. Corona ina urafiki na misongamano, na moja ya sehemu ambayo ni rafiki kufanya haya matukio ya corona yasambae ni mikusanyiko isiyo ya lazima.
Kuhusu vitendo vya mauaji vilivyojitokeza mkoani Njombe huko wilayani Ludewa, Kamanda Issa amesema jeshi hilo linawashikilia washukiwa huku majina ya wahusika yakiwekwa katika mabano kwa sababu za kiuchunguzi.
Kuna jambo ambalo limejitokeza hapa ambalo ni mauaji, na mtu aliyefanya mauaji kwa kweli amefanya mauaji katika hali isiyo ya kawaida. Yeye aliahidiwa kupewa 100,000 na akenda akatekeleza mauaji hayo, na alipewa hela za kutanguliza shilingi 40,000 na akenda akatekeleza mauaji. Inakumbukwa siku hiyo polisi wameenda kuangalia lile tukio na wamekuta mtu amefariki. Lakini cha ajabu ni kwamba marehemu alifariki alikuwa na pikipiki yake baada ya kuuawa. Muuaji aliyemuua huyu marehemu na ile pikipiki ameichukua akaanza kutembea nayo mjini, na matokeo yake akakamatwa na hiyo pikipiki. Na alipoulizwa yeye alidai, mimi nilipewa kazi ya kuua huyu na nimepewa shilingi 40,000, bado shilingi 60,000. Na kweli tuliweza kumtafuta mtu aliyetoa hela hizo, tumemkamata na yeye mwenyewe tumemkamata na pikipiki tumemkamata.
Kutoka hapa mkoani Njombe katika ofisi za jeshi la polisi, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.